Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, ikiwa siku ya jana tulitoka kuutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United kutokea Mara, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 16 wa kombe hili kubwa la ligi kuu ya NBC. Basi klabu ya soka ya Simba Sports Club ilifanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 3-0, mabao ambayo alipachikwa kimiani na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, Mzamiru Yassin, bila kumsahau Mwamba Lusaka Clatous Chama the Triple C. Sasa kuna habari ambazo Simba si nzuri na ni habari mbaya sana, hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ni kuhusiana na ongezeko la idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba katika mwezi huu wa tatu, mwezi Machi 2022, wamebakiza michezo minne ambapo tarehe 7 watakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Mkapa, na wakimaliza hapo tarehe 13 watakuwa katika dimba la Mkapa kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, ukiwa ni mchezo wa hatua ya raundi ya pili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na wakimaliza tarehe hiyo 13 watalazimika kusafiri kuelekea Benini kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, na tarehe 20 Machi mchezo huo utachezwa, na mara baada ya hapo watarejea nchini Tanzania na watakwenda Moshi kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 27 Machi. Lakini kuna taarifa ambazo si nzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba wamebakiza michezo minne katika mwezi huu na michezo yote ukiangalia ni mgumu. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji utakuwa mgumu, Polisi Tanzania utakuwa ni mgumu, na hii michezo miwili ya kombe la shirikisho RS Berkane na ASEC Mimosas yote itakuwa migumu. Sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kuna ongezeko la idadi ya wachezaji ambao kwa sasa ni majeruhi. Tukienda kuanzia wachezaji ambao ni majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, mchezaji wa kwanza ni Jonas Gerard Mkude ambaye alipata homa akiwa katika nchi ya Niger, ambapo Simba aliweza kusafiri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN. Na kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ambaye alipata majeruhi ya goti ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh, ambapo mchezaji huyu tunaona mpaka sasa inavyosemekana atakuwa nje kwa takribani wiki mbili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Hassan Dilunga Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao ni majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ni Sadio Kanouté, naye pia alipata majeraha akiwa mazoezini. Kwa hiyo Sadio Kanouté naye ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa ni majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ameweza kuongezeka katika idadi ya wachezaji wa Simba ambao ni majeruhi mara baada ya kugongana kichwa na mchezaji wa Biashara United siku ya jana katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United. Na mchezo mwingine ni Henock Inonga Baka Varane, kitasa kwa sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, naye pia aliweza kugongana kichwa na mchezaji wa Biashara United. Kwa hiyo imeweza kuongeza idadi ya wachezaji majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi lakini ameanza kurecover mdogo mdogo ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kumsahau Dennis Kibu pamoja na Tadeo Lwanga. Hao walikuwa majeruhi lakini wameanza kuizoea ile fitness ya uwanjani mdogo mdogo, kwa sababu sasa hivi wapo chini ya uangalizi maalum wa madaktari. Kwa hiyo mazoezi wanaopewa ni ya kitaalamu zaidi na si ya kocha. Kwa hiyo kwa upande mwingine watakapokuwa tayari wataweza kupelekwa kwa kocha Pablo Franco Martin kuweza kutumika uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa kuna idadi ya majeruhi wachezaji watano, ambapo wachezaji hao ni Shomari Salum Kapombe, Henock Inonga, Mkude Jonas, bila kumsahau Hassan Dilunga Saleh na Sadio Kanouté. Wachezaji ambao wameanza kurecover mdogo mdogo ni wachezaji watatu hapa, tukienda kumwongelea Kibu Dennis, Chris Mugalu, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Kwa hiyo inafanya idadi ya wachezaji majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni wachezaji 8. Lakini kumbuke katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara, Aishi Salum Manula naye aliweza kuukosa mchezo wa Simba huo kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili ni pigo zito sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba wana michezo migumu mbeleni kama tulivyokuambia hapo awali. Simba tarehe 7 watakuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Tarehe 13 watakuwa na mchezo dhidi ya RS Berkane katika nchi ya Tanzania na ni mchezo muhimu sana Simba kupata alama tatu. Mara baada ya hapo watasafiri kwenda Benin kwenda kucheza na ASEC Mimosas, lakini kwa upande mwingine Simba watakuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania tarehe 27. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanapitia kipindi kigumu sana, ukiangalia idadi ya majeruhi imezidi kuwa kubwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bwana, wewe kama ni mdau wa soka nchini Tanzania, mdau wa Simba, nenda eneo la comment, ka comment kuhusiana na wachezaji hao majeruhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuwaponya haraka na kurejea ndani ya squad ya Simba ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwa Simba. Kwa hiyo nenda ka comment kwa upande wako, una nini cha kuambia wachezaji hao na una nini cha kuombea kwa Mwenyezi Mungu. Nenda ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.